Dili la Mpanzu kujiunga na klabu ya Simba limeharibika na muda wowote kuanzia sasa nyota huyo atajiunga na klabu ya KRC Genk. Genk wameweka mzigo mnene sana kwa ajili ya kumng'oa Mpanzu na kuvunja kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusu Mpanzu. Simba wanafeli kwa mara nyingine kumpata mshambuliaji huyo ambaye alikuwa ameshafikisha asilimia 95 ya kujiunga na klabu ya Simba. Ukweli ni kwamba Mpanzu alikuwa tayari kuja Tanzania na kuitumikia klabu ya Simba. Walizungumza naye kwa muda mrefu na wakamwahidi kumlipa mshahara wa dola 10,000 sawa na shilingi milioni 26 kwa mwezi, yani atapata milioni 26 kwa mwezi na sign off free ikiwa ni dola 120,000. Dili hilo lilitarajiwa kukamilika mwishoni mwa wiki hii, ila ghafla tu viongozi wa Simba wamekata mawasiliano na Mpanzu. Mwisho wa siku Mpanzu ameamua kwenda Ubelgiji na hivi sasa tayari yuko Ulaya. Muda wote atajiunga na KRC Genk, na vyanzo vyangu vinasema kwamba kuwa Simba wamejiondoa kwenye dili hilo, na baada ya hapo kubaini usajili wa Mpanzu una uongo mwingi. Msimamizi halali wa Mpanzu hajulikani na hivyo wamekwepa matatizo. Mpanzu anakosa nafasi ya kujiunga na Simba, lakini pia Mpanzu anapata dili ya kujiunga na klabu ya KRC Genk. Simba wanafeli kupata mshambuliaji wa ndoto zao, lakini pia baada ya kuwa klabu ya Simba imekutana na changamoto ya kumpoteza mshambuliaji wao Kibu Denis ambaye inasemekana ametoroka Tanzania na kwenda kujiunga na timu iliyoko Norway. Licha ya kuwa kuna usemi wa kwamba Kibu Denis sio kweli yupo Ulaya na kuna uwezekano mkubwa atajiunga na Young Africa, kwa sababu Young Africa wanatangaza kuwa wanategemea kusajili Rastamani, na ukizingatia Rastamani ni nani ambaye haeleweki yupo katika timu gani, uwezekano ni mkubwa kuwa Kibu Denis anaweza kujiunga na Yanga, la licha ya kuwa Kibu Denis pia ana uwezekano wa kujiunga na timu iliyoko Ulaya. Na yote kwa yote, Mpanzu amekuja kukanusha uwezekano wa yeye kujiunga na klabu ya Simba. Mpanzu akiongea na waandishi wa habari amesema maneno haya, na nukuu maneno ya Mpanzu: "Familia ilinishauri kuishi katika ndoto zangu na sio kuangalia maslahi ya kila wakati. Hiyo tu imekuwa sababu yenye nguvu sana moyoni mwangu, kwani nataka kufanya kazi kwa furaha. Nilitaka kuja Simba kwani nayo ni timu kubwa sana na nzuri, lakini kuna wakati nilitakiwa kufikiria mbele, tena mbele zaidi, kwani hata kama ningekuja huko bado ningekuwa naiwaza ndoto yangu ya kucheza Ulaya. Ni ndoto yangu ni kubwa sana ya kufikiria kucheza katika ligi ya Ulaya." Elia Mpanzu, winga na mkongomani huyo, amesema maneno hayo akiwa na waandishi wa habari. Na mpaka hapo inathibitisha kwamba klabu ya Simba inakosa saini ya mshambuliaji ambaye ilikuwa ikimtolea macho. Kwa hivyo mpaka sasa Simba haijui impe nani nafasi ya Kibu Denis. Je, wataendelea kumshawishi Kibu Denis arudi au wataendelea kusaka mtu mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Kibu Denis? Kwa sababu mawazo ya kumpata Mpanzu yalikuwa yameshafika mwishoni, yamefika katika kilele, lakini sasa Mpanzu amewakataa juu kwa juu. Hakuna uwezekano wa Mpanzu tena kuingia katika klabu ya Simba. Sasa hii haijulikani kama ni kweli au ni kwamba wameshindwana tu kwa sababu ya kimaslahi, kwa sababu kulikuwa na uwezekano mkubwa wa Mpanzu kuingia mpaka mazungumzo ya yeye kuingia Simba Sport Club na makubaliano ya pesa hadi kuelekea kusaini mkataba na Simba yalikuwa yameshafika mwishoni, na leo Mpanzu anatuambia hayupo tayari kuitumikia klabu ya Simba kwa sababu ndoto zake ni kwenda kucheza ligi ya Ulaya. Hii kidogo inatupa ukakasi, kwa nini ameamua kuongea maneno ambayo yanaenda kuikatisha klabu ya Simba? Kuna lolote ambalo limetokea ambalo pengine lipo nyuma ya hicho ambacho kinaendelea. So ili tuendelee kukupa taarifa zetu zote na uweze kuzipata, bonyeza neno subscribe hapo chini limeandikwa kwa maandishi mekundu. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinakufikia kupitia hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy the day.